Waislamu watukufu, Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam kathiran ma yuhadhiru ashabahu radhiyallahu anhum min sayyi sifati wa qabihi al-a'mali. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam mara nyingi amekuwa ni mwenye kuwatahadharisha masahaba zake, ikiwa hizo ni tahadhari kwa umma wake wote kutokamana na sayyi sifati, sifa ambazo ni mbovu, wa qabihil a'mali, na amali ambazo ni mbovu. Kwenye hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni shadid alhirsi, mwenye pupa kubwa sana, mwenye pupa kali sana kwa kila linalo wasongeza umma wake na pepo, alikuwa akihimiza, na kila linalo wakaribisha karibu na moto wa Jahannam ilikuwa akitahadharisha. Maneno ni mengi, kwa sababu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yako katika vitabu tofauti tofauti vya kutegemewa vya hadithi, lakini katika khutba ya Ijumaa ya leo tutataja mambo matatu ya hatari, sifa mbovu, amali mbovu ambazo Mtume alayhi salatu wasalam katahadharisha umma wake. Na ningeomba kwa roho safi, na ningeomba naweza kusema kwa njia gani au kwa njia ya lazima, ya kwamba haya tuyafanyieni kazi na tukae nayo mbali, kama ambavyo ukitahadharishwa na mzazi wako au mwalimu wako au mzee wako, babu yako, akatoa nyasia na akatoa tahadhari, wakati yuwafa pale yuko mwisho mwisho, akawashika mikono akawekea kwenye kifua chake, mwingine akaweka mikono ya wajukuu na watoto kwenye kichwa chake. Hala hala jamani, haya niliyowaambia. Sasa aula zaidi wa sisi kuyafanyia kazi ni tahadhari alizozitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ule ushupavu na ukakamavu wa nyasia za wazazi wetu na wazee na mababu tuulete kwenye dini pia. Huja ukatoa wasia wa mzee wako aliyekufa na ikawa ni wasia hauna maana yoyote, wasia wa kishirikina. Mimi nikifa basi ningeomba nifanyiwe kitu fulani cha ushirikina. Ama ukapewa wasia ambao wahalifu dini yako na sunna ya mtume wako. Mimi nikifa nataka nizikwe pahali fulani. Akafa UK, sawa, amekufa UK babu ama hababa ama ammo ama yoyote yule. Sasa sunna yasemaje? Sunna yasema asri'u bil janaza, fanyeni haraka kuzika, mpelekeni pahali pake. Ukatoka we, lazima wasia wa mzee utekelezwe hapa. Kwa nini utekelezwe uwate wasia wa mtume kwenye kusema asri'u bil janaza? Mimi siwezi kubali, lazima niwe na mimi takufa, lakini litasimama la jido leo. Maskini akasimama mpaka jido akasafirishwa, akatupatia watu tabu, akawekwa kwenye freezer kule, akakauka, akawa kama ng'onda. Kisha akapandishwa ndege akaletwa Kenya. Haya mambo ya ukulipaji sijui hivi na hivi, akifika hapa wiki imekwisha. Lakini ukasimama, japo limekhalifu dini, ukataka lisimame.
Sasa simama kwenye la dini pia, au sivyo jamani? Tayib. Mtume asema thalathatun, watu watatu. Hapa hatukosekani, pengine tuko wengi. Thalathatun, watu watatu. Wana nini ya Rasulullah? Asema la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, hawa Mungu siku ya kiyama hazungumzi nao kabisa, hazungumzi nao mazungumzo ya kuwasikiliza na kuwaonea huruma, kutaka kuwasaidia. Wala yandhuru ilaihim, wala hawatazami kwa jicho la huruma. Wala yuzakkihim, wala hawatakasi kuwafutia madhambi. Isitoshe mwisho, walahum adhabun alimun, wana na adhabu kali kweli kweli. Hisabu, la yukallimuhum, la yanzuru ilaihim, la yuzakkihim, walahum adhabun alimun. Sawa, mambo manne haya atakuwa nayo mmoja katika watu wa aina tatu. Qala Abu Dharri radhiyallahu anhu, Abu Dharri kasema khabu wa khasiru, wamekhasirika hao. Man hum ya Rasulullah, ni kina nani? Qala, Mtume akasema almannanu, ni mwenye kusimulia. Wa kwanza huyo almannanu. Walmunafiqu sil'atahu bilhalifi lfajiri, na mwenye kuwapa kiapo cha urongo kwenye biashara zake. Walmusbilu izara, na mwenye kuburuta nguo yake. Rawahu Muslim. Hadithi haina mushikili wowote, ameipokea Imamu Muslim kwenye sahihi yake. Ni hadithi imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mambo matatu haya jamani, mazito, kwa atakayeyafanya atakuwa na mambo matatu: hazungumzishwi, hatizamwi, hafutui madhambi na adhabu kali kwa juu. Wa kwanza huyu ni almannanu, na mannan inakuja kwenye upande wa amali na kwenye upande wa mali. Almannu yani. Katika upande wa amali Mwenyezi Mungu asema yamunnuna alaika an aslamu, hawa bedui hawa wanakusimulia wewe kwamba wao wamesilimu kama kwamba wamekufanyia ni kheri, hii ni faida yako we Muhammad, si yao. Watakiwa wewe uwashukuru kwa kuwa wamesilimu. Yamunnuna alaika an aslam, qul, sema waambie, la tamunnu alayya islamakum, musinieleze, musinisimulie mimi uislamu wenu. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman, bali Mungu ndiye anayetakiwa wasimulie nyinyi. Mungu ndiye kawaongoza kwa nyinyi kusilimu, si ujanja wenu wala si fikra zenu wala si chochote nyinyi. Mungu ndo amepanga na Mungu ndo amewapa taufiki ya nyinyi kusilimu. Hii inaitwa manni katika upande wa amali. Sasa usimsimulie Mungu yale ulioyafanya, bali Mungu yuwakusimulia wewe kwa kukuongoza kwa kuyafanya hayo ambayo ni mema. Tumetoka kwenye mwezi wa Ramadhani, usimsimulie Mungu kwamba wewe uliswali tarawehe yote, wala usimsimulie Mungu kwamba wewe ulifunga na ulitoa na zaka na ulisoma na Qur'ani ukatoa na sadaka ukafuturisha ukatoa zakatul fitri, mvita nzima uliwapa michele. Usimsimulie Mungu kwa yale uliyoyafanya, bali Mungu ndio atakusimulia wewe kwa kuwa yale uliyoyafanya ni kwa sababu ya taufiki yeye aliyekupa. Kisha kuna manni upande wa mali ambao ndio tunakusudia kwenye hadithi. Mtume aliposema hawa watatu hawatizamwi na hawaangaliwi na wana adhabu kali, anakusudia mwenye kusimulia watu anapowafanyia ya kheri. Ametoa sadaka, amefanya jambo la kheri, kisha kasimulia, ima kwa maneno au kivitendo.
Kwa maneno ukasema, huyu mimi nimemfadhilisha, huyu mimi namsaidia, huyu alikuja kwangu akataka kitu fulani, basi nilimpa, wallahi tena nilimpa 50,000 cash. Nakumbuka ilikuwa ofisini. Huyu bwana alitaka kitu fulani, mimi ndio nikamfanyia mpango akapata. Wallahi tena hata muulize za kwambia, lakini wacha usimulize, unajua pengine ataona namsimulia. Ndio ushamsimulia, ndio ushamsimulia. Wewe umemsaidia mtu shekhe, ushamsaidia bwana. Hukuambiwa uanze kutaja mimi nilimfanyia, mimi nilikwenda, mimi nilikadhaa, mimi nilikadhaa. Ama bil fi'li, kumsimulia mtu ni kwa kuwa wewe umnyanyase, umfanyie na vitimbi, umwadhibu, umkejeli, umtese, umtumishe. Hatia nini? Kwa sababu kuna bahasha kila mwisho wa mwezi wafanyeje? Wampa. Ndio maisha tuliovo. Nani utaka kitu kimoja ufanye hivi na hivi, wallahi itakuwa ngumu. Na shekhe, utafanya ufanye? Yaani maana yake utafanya ufanye, bahasha mwisho wa mwezi hakuna. Nataka usimame kwenye kitu fulani, usimamie hivi na hivi. Sawa mzee, lakini sasa kidogo mimi itakuwa uzito kwa sababu hiyo siku ile usubuhi itakuwa sikiliza, mimi sitaki kujua. Wewe utafanya hufanye. Unajua mimi sipendi alafu usijisahau bro. Mkumbusha maana ile bahasha kimpango. Usijisahau maisha yetu haya Waislamu. Kisha ujigamba sisi eti watoaji sana, kumbe utoaji wetu kwa sababu ya kusimuliana. Kwa hivyo usisimulie mtu unapomsaidia. Mwenyezi Mungu kalikataza, akasema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu sadaka zenu kwa sababu ya kusimulia. Sisimulie Sheikh, umemsaidia mtu ushamsaidia. Ni fees, ni renti ya nyumba, watu walipa 20, yeye ukamlipisha 10,000. Hiyo ni siri yako baina yako wewe na nani? Na Mola wako. Ni kheri yako ulioifanya kumfanyia Mola wako. Izuie ili Mungu siku ya Kiyama akulipe malipo makubwa kwa sababu ulifanya kwa ajili yake. Lakini sisi Mungu atusamehe na atustiri, tutakwenda na misadaka mingi kisha tuambiwe hakuna lolote. Ushangaa vipi? Katika bajeti yangu mimi kila mwisho wa mwezi mimi natoa takriban 300,000. Hizo ni za kusaidia watu. Sasa mbona sizioni hapa? Huzioni kwa sababu hukuzitoa kwa ajili ya kusaidia watu. Wewe ulizitoa ili upate kukejeli watu na kuwasimulia yule nilimfanyia, yule nilimfanyia. Hadha huwa al-amru al-awwal, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu hamtizami mja wake, hamtakasi, hamzungumzishi na ana adhabu kali, ni kwa kuwa mja atakaposimama kwenye kusimulia simulia watu. Athani, jambo la pili ni kuwapa kwa njia ya uongo kwenye mabiashara na mengineo. Wallahi ndugu yangu, mali ni safi hii, zimeingia sasa hivi, kumbe za juzi. Haina wasiwasi hii mali. Makaa haya ni makaa, nakwambia gunia yote kuanzia juu mpaka chini, kumbe chini nchenga chenga ameziweka. Nimeagizishia kutoka sijui wapi, kumbe hakuagizishia, huenda kuzifanya mwenyewe hapa hapa kwenye miti ambayo ukiyawasha dakika 10 yashazima. Bana shekhe, gari hii nzuri, ninavyokuambia hii gari engine haijafunguliwa wallahi tena, na mimi ni Ijumaa leo, na mimi nimefunga saumu za 6, hii haijafunguliwa engine hii gari hii, kumbe imepereketwa mpaka imechoka. Tumefahamiana? Wamshika Mungu kwa mkono, wallahi wallahi wallahi. Huyu ni mtu wa pili, na naweza kusema kwa bahati mbaya haya yaliyotajwa sidhani kama kuna mtu tatoka hapa, na wakitoka wawili watatu, kwa sababu hakutaja mambo ati ambayo yawahusu watu fulani isipokuwa fulani. Kwenye mannan, mwenye kusimulia watu, si lazima umpe mtu mulku Suleiman ndio ukimsimulia ati utaingia hapa. Hata ukimpa glasi ya maji, maadamu umemsaidia, ukimzungumza kwa njia ya kumsimulia waingia. Kwa hivyo hatoki mtu hapa. La pili ni mwenye kuwapa, Hapa kuapa yaingia mabiashara na mambo mengineo, viapo vya uongo uongo, hivi ni hivi ni wallahi billahi wa ta'ala, nakwambia hii mali hivi na hivi, mali hivi na hivi, waingia katika kuapa kiapo ambacho ni cha urongo. Mwenyezi Mungu katika aya anasema innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wala yukallimuhumullah, Mungu hawasemeshi, wala yanzuru ilayhim, hawatizami, wala yuzakkihim, hawatakasi, wala hum adhabun alim, na watakuwa na adhabu kali. Mu'min wa kisawa sawa akishakusikia aya hii kwa wazi na hadithi ya Mtume iliyosihi kutoka kwa Imamu Muslim, unatakiwa ukae mbali na tabia hizi ambazo tumezitaja. Ya kwanza ambaye ni mannan, na wa pili ni mwenye kuapa viapo ambavyo ni vya urongo. Al-amru athalith alladhi yutilu thiyabahu wa yatrukuha, ni yule ambaye anarefusha nguo yake na akaiate ikawa yafagia barabara, akasaidia mwanispa kwenye kufanya usafi. Huyu vile vile Mwenyezi Mungu hamtizami, hamzungumzishi, hamtakasi na ana adhabu kali. Katika hadithi nyingine Mtume anasema ma asfala alka'baini fa fi nari, nguo yoyote itakayopita chini ya jicho la mguu wapi? Motoni. Na hili pia latukuliwa ni rahisi kwa watu, rahisi kabisa, na latukuliwa ni jambo la kawaida, halina wasiwasi wowote. Mu'min na Muislamu anatakiwa avae nguo ambayo iliyomuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akivaa nguo vipi? Alikuwa akivaa nisfu saqi. Kisha jamani, wallahi hatuna la kusema, billahi alaikum, hatuna la kusema mbele ya Mungu kwa haya tuliyoyataja hapa. Utasema nini? Utazungumza nini kwenye la nguo? Sisi si ni mahodari kuiga, sisi Waislamu, hasa sisi Waislamu, sisi hakuna mwenye kutushinda kwenye kuiga, lakini masikitiko huiga yasiyofaa, yasiyofaa. Oh, mashallah mashallah, hapo hatukosekani. Ya raiti ingekuwa sisi tumtizama Mtume, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ukamsoma Mtume alikuwa akivaa nini? Kivaa kadhaa. Nimemaliza, kuanzia leo mavazi yangu ni haya. Ilikuwa kivaa nguo wapi mpaka wapi? Mpaka nisfu saki. Nimemaliza, kuanzia leo navaa nguo. Tungekuwa tuko mbali, lakini hatupatikani huko. Sisi hupatikana kwenye mingine tu. Suruali katika makali, mbona vaa unajua ndio stahu fulani pia yuavaa hivi. Mara keti kidogo umevaa sijui miujiza miujiza gani. Umeitoa wapi? Ameiga. Muige mtume wako ya Rabbi, muige mtume wako, yeye ndiye kiigizo chema. Mara watu huicha majina siku hizi, yani tuna lazima kwenye kuiga sisi, mpaka majina yetu hubadilisha sisi wengine majina takayafanana na wachezaji. Muhammadinho, sisi nini shekhe? Hakuna jina ni Muhammad. Washaqqa min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadun. Hakuna Muhammadiano, hakuna hiyo yako. Kwa nini Muhammadiano? Kuna fulani mwisho malikia, mwisho jina humalizikia yano. Sasa naye ataka kuwa kama yano. Hukuletwa hapo mfuate yano Sheikh, umeletwa hapo mfuate mtume wako Muhammad. Laqad kana lakum fi, tizama wema Sheikh, watu fanya matezo Sheikh, wafikiri kukitangazwa kwenye Qur'ani radhiyallahu anhum waradhu anhum, masahaba walikuwa wafikiri kina Muhammadiano. Unafanya machezo Sheikh. Wale ni watu macho yao masaa 24 mtume yuwafanya nini? Sisi hatuko, sisi tuko kwamba dunia yafanyaje. Amesali, amevua viatu kimoja, jamaa amevua viatu. Baada ya swala, vipi? Mtume aona mrundo wa viatu. Kunani, mbona mmevua viatu? Jawabu ya kiimani ya Kiislamu. Jawabu, tumekuona ukivua tukavua, tumemaliza. Una lingine ya Rasulullah? Akamwambia mimi nimevua, Jibril asema kina najisi changu. Akasema sisi hatutakujua, muhimu tumekuona na sisi ndo tushafanya hivyo. Wameketi jamaa msikitini pale wakimtizama mtume, kanzu yake moja amevaa kanzu kifungo kimoja hakuna. Sasa haiwezekani eti tuna kanzu vifungo full alafu mtume hana kimoja.
Sasa lazima hapa tuwe uniform bwana. Kwa hivyo kila mmoja kimpango aka sasa uniform, sasa mambo mazuri. Wallahi tufanye ni hivyo. Hatutaki sisi kina Yano tu, Mamadiano, Ahmadiano, Ahmadinho. Mwaniangalia na tuko hapa karibia msikiti mzima. Sasa ukijiita Muhammad utafanyika nini sasa? Ukiata vile vile Muhammad utafanyika nini? Hii inawapa ya kwamba mjue kwamba Waislamu dini yetu lazima tuifuate vile ilivyoletwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndiye mwalimu wetu. Usiburute nguo. Usiburute nguo kwa sababu mtume wako alikuwa haburuti nguo. Vaa nguo imma nisfu saqi, mwisho kabisa. Pengine wengine wakwambia hawezi, sijaona. Vaa juu ya jicho la mguu, lisivuke hapo. Ikivuka hapo kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, finnari. Itakuwaje? Itakuwa ndio alivyosema Mtume. Sasa mfanyeje? Mimi nimesha tafsiri. Usivae nguo chini ya jicho la mguu, ndivyo Mtume alivyofundisha sallallahu alayhi wasallam. Chunga sana usiwe mannan. Chunga sana usiwe mwenye kuapa kwenye vitu ambavyo ni vya urongo. Chunga sana usiburute nguo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatokusemesha, Mungu hatokutizama, Mungu hatokutakasa, Mungu atakupa adhabu kali ukifanya moja katika haya mambo ambayo ni matatu. Akhira, ndugu zangu katika imani, tuko katika mwezi wa Shawwal. Katika miongozo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akitahadharisha watu maovu na fikra mbovu waziepuke na washikamane na usawa. Katika mwezi wa Shawwal kumetokea matokeo mengi sana. Ukisoma vitabu vya sera, vita vya Banu Qainuqa, vita vya Badri, vita vya Uhud na vinginevyo vimetokea katika mwezi huu wa Shawwal. Vile vile katika mwezi wa Shawwal Mtume ndio alioa baadhi ya wake zake akiwemo Bibi Aisha radhiyallahu anha, alimuoa katika mwezi tulionao. Wanazuoni kwa faida wanatuambia Mtume kufanya hivi ni kutaka kuvunja itikadi na fikra mbovu wakati wa kijahilia. Walikuwa hawafungi ndoa mwezi wa Shawwal kwa itikadi zao mbovu. Mtume akafanya nikaha hizi ili kuwataka kuambia umma wake nikaha wakati wowote, na wenye nyota na wenye jua na mwezi waketi wajituze. Kisha hizi nyota za Mungu, hizi nyota za Mungu zote, wewe wazitakia nini? Shhusak. Uanze kusema nyota ya ule Jumapili ndo yang'ara zaidi, Jumatatu huwa imefifia. Nyota ulioziumba wewe, aliokupa ruhusa kuelezea nyota za wenyewe nani? Imekuwa harusi ima hazifungwi. Usifunge ndoa katika mwezi wa Shawwal kwa sababu kama za kijahilia, ama usifunge kwa sababu nyota yako imeelekea kwenye kisogo, baada ya wiki itakuwa imeelekea kwenye komo la mbele. Sasa hapo waweza ukafunga ndoa. Itikadi mbovu na khurafat na mambo ambayo ni ya uzushi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ikhwata al-iman, ningeomba kwa unyenyekevu kama kawaida yetu mwanzo wa mwezi tunafanya mchango kwa wale ambao wanahitajia matibabu au dawa ili tupate kuwasaidia. Nataka tena kusema kwa mara nyingine, sipendi kuyakariri, lakini hubidi niyazungumze katika njia ya kukumbushana. Hapa msikitini huja watu tofauti tofauti, Wenye kuomba. Na misikiti miongoni mwa kazi yake ni hiyo. Japo wenye misikiti wengi hawaelewi, wanaona msikitini watu kuja kuswali na kuondoka. Lakini msikiti ni pahali pa watu kusaidiwa matibabu, kusaidiwa kuoa, ni watu kusoma, ni watu kuswali, ni watu kufanya vitu vingi. Isipokuwa tu tatizo linakuja kwenye uaminifu na kwenye ukweli. Hapo ndipo penye matatizo. Na kila anayekanywa hapa kusimama hakukanywa kwa kuwa eti imamu ama maratibu wa hapa wana roho mbovu, hawataki kumsaidia yule mwenye matatizo. Sababu si hiyo. Sababu ni kwa kuwa kuna ushahidi. Ni ile tu kama wanavyosema wenyewe, man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Lakini kuna ushahidi. Ushahidi si wa kuambiwa, wa kuona kabisa. Waliokuja hapa wakajifanya miguu haiinuki, kisha siku hiyo hiyo akaonekana yuwapiga lundi vizuri, aelekea za Mtwapa kule, na yuko vizuri kabisa, hutembea tena, yuko spidi kuliko gari lenyewe. Tumefahamiana eh? Sasa watu kama hawa tukisema hapa kwamba kaa njoo muone imamu, eleweni nyinyi maratibu, maanake nyinyi ndio huifanya maswahaba. Taka sasa mtu ana matatizo amkalisha, Allah, watu wengine wana roho mbaya. Hili la kwanza. La pili, ikiwa wewe ni mpelelezaji, kuna watu hapa ni sura zao hasa msikiti huu kuja kuomba, lakini tizama zile topic zao. Huyo huyo amekuja wiki hii, yeye ameambiwa ana sijui kadhaa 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 asaidiwe. Huyo huyo hatujamaliza mwezi amekuja story nyingine, sio ile ya mwanzo, story nyingine. Story sasa yeye atumia sijui kidude gani kile, mishipa sijui imefungika, daktari amesema lazima hizi nunue box nzima. Kwa hivyo haya watu wamchangie pale. Mwezi uliofuata kuja kitwa vizuri, amekuja kwamba yeye ameambiwa kwenye goti kuna msumari. Tumefahamiana? Sasa huwa sisi tukiketi hapa huwa huangalia tu, huwa alikuja akatoa story hii, leo ankuja na nyingine. Sasa inkuwa hivi hugongana, wajua wazi kwamba huu ni mrongo, ama pengine ni mkweli, ana matatizo na maradhi, lakini yale maradhi ameyafanya sasa ni chambo ya kutafutia nini. Sasa watu hawaishi hivyo. Kisha ukija kwamba kumetoka tangazo, kuna ratibu ana makaratasi yake na yuwafahamika na kumechunguzwa, ataka kusaidiwa hasa, maswahaba hawaonekani. Maswahaba hawaonekani. Tujaribu kuelewa mambo na tujaribu kuelewa kazi ya imamu na majukumu yake wakati anapotoa maagizo ambayo ni ya sawa, maratibu wanatakiwa wayafanyie kazi. Uwezo uko wafanye kazi, uwezo hawana basi khalas, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Baada ya sala insha Allah tutamfanyia mchango mmoja katika mamama wa mmoja katika maratibu zetu, ataka dawa za moyo. Na ukiona simuamini huyu imamu, afadhali yule aliyoketi mlangoni mwenye kuomba, twende paka chemist, wewe nunulie tu ntilie kwenye ifuko lile kisha nipe mwenyewe, sili dawa za moyo mimi. Tumefahamiana? Mwenyezi Mungu atuongoze na atupe nyoyo za kudhaniana mema. Kwa hivyo baada ya sala inshallah tutamsaidia mama yetu kama huyo. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.